Hichi. Hebu jaribu kudadavua kidogo, ni nini ambacho kiliwagusa au nini kilitokea? Of course kuwa wazi, labda kuna changamoto mlikutana nazo, aidha kwa wazazi, kwa wajumbe au vijana wenyewe, mpaka mkaona labda mkifanya tukio hili linaweza likawasaidia.
Changamoto haziwezi kukosekana, ndugu mtangazaji, kwa sababu tukija tukaangalia changamoto kiukweli, kwanza ni nyingi changamoto. Changamoto ya kwanza ni vijana. Vijana wengi wanakuwa, tukiitisha michango, vijana wengi wanakuwa, wengine wanakuambia tunasoma, wengine hatuna kazi. Na wale vijana wanaofanya kazi bado na wenyewe wanashindwa kubeba wenzao kwamba jamani, sisi tunafanya kazi, basi tuwe kielelezo kwa wenzetu ambao hawafanyi kazi. Ni wachache wao wanaweza kufanya hicho kitu, lakini wengi wao vijana wengi tukitisha michango unakuta wanaoumia labda ni viongozi sana sana katika hiyo michango na mingine. Changamoto ya pili, wazazi. Wazazi unakuta kijana bado anakaa kwa mzazi, mzazi akimfikishia taarifa, bwana, kuna mchango fulani, bado mzazi anashindwa kumsapoti kijana wake katika kushiriki. Changamoto ya tatu, hata uongozi katika sehemu mbalimbali, kwenye parokia, kwenye jumuiya, kwenye kanda zetu, wanashindwa kusupport hata even matangazo katika jumuiya, jamani, vijana kuna moja mbili tatu, tuwasapoti, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo changamoto zipo kama hizo, baadhi zipo nyingi, tusizile muda wako sana, lakini hizo ni changamoto mama, tunasema kuna zile changamoto mama.
Okay.
Ehe.
Sawa sana, labda kwa kuongezea kidogo, kwa faida aidha ya kijana au na mtu mmoja mmoja, huu mradi mmesema mnauandaa kwa ajili ya vijana, hebu tuambie kijana atanufaika vipi kupitia huu mradi? Maana nashindwa kuelewa ni mradi sawa wa vijana. Mimi kijana, ili niweze kunufaika katika huu mradi, ni njia ipi ambayo itanifanya mimi nionekane nanufaika katika huu mradi wenu?
Asante. Faida ya kwanza kabisa katika huu mradi, kwanza kabisa ni kutoa fursa za ajira kwa vijana, kwa sababu huu mradi watakao kuwa wanaendesha ni vijana wenyewe na hawatakuwa wanaendesha pale bure. Kwa maana fursa ya kwanza ni huyu kijana ananufaika kwa kupata ajira pale, tutakuwa na ajira kama nilivyosema, mradi wetu utakuwa una duka la visakramenti, utakuwa na mambo ya uwakala, tutafungua mambo ya restaurant, tutafungua mambo ya vinywaji, upikaji wa kitimoto pale utakuwepo. Kwa maanake zile fursa zote zitatembea kwa vijana. Na faida ya pili ni huyu kijana kunufaika na punguzo la michango inayotokea ndani ya parokia. Kwa mfano labda tuna ada za jimbo ambazo vijana wanakuwa wanachanga kulipia. Sasa zile ada tunaweza tukawa tumezitoa moja kwa moja, mradi faida yake ikawa inalipia. Tuna safari labda tuna ya kwenda kuinjilisha mahali, ina maana ile faida itakuwa ina generate huku kwa vijana kwamba kama safari ni shilingi 20,000 kuchanga, huyu kijana anaweza akatoa labda shilingi 8,000 mradi ukakava, au shilingi 10,000 mradi ukakava ile pasenti inayoenda. Lakini kama unavyojua katika safari zetu zozote zile, kile kiwango tunachokiwekaga huwa kwa asilimia 40 ndio wanaofikishaga kile kiwango, kile kingine kinakuwa hakifiki, manake tunabaki kwenye tegemezi kwenda kusumbua labda walezi wetu, viongozi tena.